Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko hapa wilayani Handeni, mkoa huu wa Tanga, na leo hapa pamefanyika mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani pamoja na mambo mbalimbali kama vile mashindano ya adhana yaliyoandaliwa na kipenzi chetu ndugu yetu Habib Mbota maarufu moja kwa moja balozi wa maji mkoa wa Tanga. Kwanza balozi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Balozi, unawaambia nini watazamaji ambao kwamba sasa hivi wanakutazama kutokana na watu walipokuitika kutoka katika wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali na vijiji na kata zake, mpaka wana watu wamefurika leo Handeni? Furaha yako unawaambia nini watazamaji?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha jambo hili kuweza kufana ipasavyo. Lakini jambo la pili, shukurani zangu nazipeleka kwa mufti wetu Samaha Sheikh Abubakar bin Zuberi ambaye ameelekeza mashehe wote kuanzia wa mikoa, wa kata, sambamba na viongozi ama mashehe wale wa baraza la maulama kuendelea kuhamasisha umuhimu wa kusomesha Qur'an, lakini umuhimu wa kusomesha dini ya Uislamu. Hivi siku ya leo tumeshirikiana vyema na viongozi wa BAKWATA ukiwemo wewe Shehe wangu Nuru, lakini vile vile nawashukuru wananchi ambao wamejitokeza katika Uislamu, lakini wamejitokeza kwa dini nyingine kusikiliza ile hekima ya Qur'an na miongozo ya Qur'an. Natoa shukurani sana kwa wananchi, lakini natoa shukurani kwa mashehe wote, maimamu na maustazi na vijana wetu ambao wamehafidhi Qur'ani mpaka siku ya leo tunapata kuiona nuru ya Qur'ani muda wote.
Asante. Unamwambiaje sasa yule ambaye pengine leo hakushiriki? Una wito gani juu ya wale ambao pengine hawakufika hapa au hawakushiriki? Labda una lolote la kuambia?
Wito wangu kwanza, tusidharau mashindano, kwa sababu ukiona baadhi ya wengine walikuwa wanasuasua, ni muda mrefu hatuna mashindano ya Qur'ani kwa ukubwa wake kama hivi kusomeka ya kiwilaya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wale ambao walikosa kwa awamu ile ya kwanza waamini Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA litaendelea kuwahudumia, kutoa huduma hii ya mashindano kupitia taasisi mbalimbali, ambayo hiyo taasisi na mimi pia nimepewa kibali kupitia BAKWATA niweze kufanya haya mashindano.
Naam.
Kwa hiyo natoa wito kuwakumbusha wenzangu kushiriki mashindano yanayohusiana na dini yetu, itasaidia kutia motisha na mvuto kwa watu ambao wanaohisi sisi hatuna tunaloliweza katika majambo haya.
Asante. Bila shaka tumefaidika na maelezo ya ndugu yetu mpenzi wetu Bwana Habib Mbota maarufu moja kwa moja. Kwa machache hayo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.